Mwaka umeisha, mwaka 2018, na tumepata kupata fursa mbalimbali kwa vijana, na baadhi ya vijana waliweka malengo yao ndani ya mwaka 2018 ya kimaisha, na kuna baadhi ambao malengo yao yalifanikiwa kadhaa na baadhi malengo yao hayakufanikiwa. Na mwaka 2019 wapo vijana wengi na wao pia wameweka malengo makubwa katika maisha yao, hususan vijana kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Leo tumepata fursa tu ya kukutana na baadhi ya washikaji. Tunapiga yetu story hapa kuhusiana na mwaka 2019, kujua wao wamejiwekea malengo gani katika mwaka 2019 tofauti na mwaka 2018. Ungana na mimi Haruna Mashaka katika kipindi chako cha Story Cup, ujue changamoto za vijana na malengo yao ya mwaka 2019 katika swala zima la maisha. Mchongo huu unasababishwa na Golden Valley kama kawaida, ambao unasababisha kila kitu kuruka hewani. Kaka, mambo vipi?
Poa tu, inakuwaje bwana?
Uko poa?
Fresh tu bwana.
Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Becker. Wengine wanaita Moshine Classic.
Yeah. Mwaka 2018 umeisha na sasa tuna mwaka 2019. Wewe kama kijana umejipangaje kuhusiana na mwaka 2019 kuhusiana na swala zima la maisha, kwa sababu asilimia vijana wengi hawajishughulishi katika swala zima la kutafuta kipato?
Ya mi mwaka 2018 naweza nikasema sijautendea haki sana kutokana na nini? Mafanikio yangu hayakuwa kama yale niliyokuwa nayataka. Umeona, ila mwaka huu 2019 nataka kidogo unavyokuja kuisha huu 2019 nimejiwekeza angalau hata kidogo.
Sasa umesema kwa mwaka 2018 baadhi ya malengo yako yalikuwa hayajatimia. Je, na huu mwaka kutokana na ndo bado umeanza, Waswahili wanasema kwamba Januari huwa ni mwaka mmoja mgumu, Januari huwa ni mwezi mgumu sana katika swala zima la kipato. Wewe umejipangaje kuhusiana na mwezi huu?
Ni kawaida, hayo ni kawaida tu. Najua kuhusu Januari kama Januari haitakuwa ngumu sana, ila ni watu tu maneno yao wanayosema, lakini mimi sidhani kama ina uzito kiasi hicho.
Okay, unaambia nini vijana wenzio ambao wajishughulishi na kutafuta kipato chao wenyewe binafsi?
Mimi nawashauri tu kwamba wasikae tu vijiweni tu bila kazi, kwa kupoteza muda, mambo ya zogo nini, Simba na Yanga sio nini na nini, sio Alikiba na Diamond, hayo mambo yanapita. Alafu vile vile wewe mwenyewe unatakiwa una familia. Sasa itakuwaje baadaye wewe mwenyewe unakaa tu muda wote, unapoteza muda tu, hamna chochote unachokifanya. Kwa mimi nawashauri tu wajitahidi kufanya kazi. Tafute kazi yote, hata kuuza nini, pipi, kuuza maji, nyinyi kazi pia.